Mwenyewe bwana, unachukuliaje show ya leo ya Yanga walichokutana nacho siku hii hapa ya leo?
Kwa nini nimefurahi kabisa,
Umefurahi? Yaani unafurahi kabisa yani, eh?
sijui nisemeje.
Umsemeje sasa? Vipi chama lako sasa ambalo wewe unaliaminia liko jana usiku kwenda huko?
Chama limesafiri jana usiku, kwa hiyo tunatarajia matokeo tu mazuri.
Wadau wa Yanga wanasema mmejipeleka wenyewe, wewe unalizungumziaje?
Yule bwana ni underdog, sisi hamsumbui, hatuwezi kusumbuliwa na underdog.
Eh? Underdog hamsumbuliwi nao. Aise, huyu hapa ni shabiki wa Simba ambaye ameweza kuzungumza pia kuhusiana na mchezo wa leo. Anakuambia amefurahi sana baada ya Yanga kupoteza mechi hii hapa ya leo, lakini so kesi ya kwamba kuto kufungwa, yani kwamba kitendo cha kuto kufungwa kilikuwa kinawauma sana mashabiki wa Simba.
Ya, kwa sababu ndio kitu walichokuwa wanatambia, kuto kufungwa tu, ndio walikuwa wanatambia hicho tu basi. Kilichokuwa tunaumia, yaani ndio kitu hawana kitu kingine cha kutambia zaidi ya hicho.
Sasa baada ya Simba
Kiroba cha jero.
Yanga kupoteza, naona mashabiki wa Simba wamekuwa na bashasha mustari.
Ya.
Twende zetu,
Oh, waiti una jero hapo?
nifate. Huku kuna watu wanaombana jerojero hapa.
Kuna jero? Achukue nani kiroba cha jero.
Watu wanataka kiroba cha jero. Sasa kuna kiroba kweli miaka hii?
Baada ya Yanga kufungwa,
Unazungumzaje mechi hapa ya leo?
Kwa mechi ya leo bwana, kwanza mimi ni mshabiki wa Simba.
Huyu ni mshabiki wa Simba.
Ni furaha kwangu Yanga kupoteza mechi ya leo kwa sababu bado wanazidi kunipa nafasi ya mimi kukaa kileleni.
Mechi ya leo wanakupa nafasi ya kukalia kileleni.
Kukaa kileleni ya.
Sawa, wanampa nafasi ya kukalia kileleni. Hii hapa ilikuwa ni story ambayo tulikuwa tunapigwa na mimi hapa mtalii kutoka Bongo. Nimetalii mitaa tofauti tofauti. Tunafunga kivo kwa siku hii hapa leo. Tukutane tena baadaye wakati tunafanya mastori kamili ya michezo. Mimi hapa ni John Mwana Robert, nimesimama imara kivo. Mwambie na jirani yako asubscribe YouTube channel yetu. Lakini tunakuaga Instagram live. Stories zinaendelea mwanzo mwisho. Chao.
nyuma ya kamera.
Nyuma ya kamera amesimama mwenyewe bidada wanamuita Sara Clemens akiwa na ananifuatilia kila kona ninayoenda. Wape salamu. Chango yani chombo ndio ilikuwa hivyo, mambo yamekwenda kihivyo na tunamaliza kihivyo.